Na mtazamaji, mjadala umeibuka kuhusu mpango wa serikali wa kuuza asilimia 15 ya hisa zake katika kampuni ya Safaricom PLC. Mbunge wa Kiharu na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti Ndindi Nyoro amesema faida za papo hapo zinaweza kuficha hasara kubwa za muda mrefu. Nyoro ameeleza kuwa thamani iliyowekwa ni ya chini na masharti ya mauzo kama leseni ndefu yanaweza kugharimu Mkenya mabilioni ya pesa, akitaka mauzo yafunguliwe kwa wanunuzi wa kimataifa ili kuongeza ushindani na kuleta nchi pesa zaidi. Hata hivyo ni kwamba Benki Kuu ya Kenya kupitia Gavana Kamau Thugge imehakikisha kuwa muamala kunradhi huu hauwezi kuhatarisha hali ya kifedha. Thugge amesema ni M-Pesa, jukwaa lenye zaidi ya shilingi bilioni 250 za wateja, litalindwa na mapato ya mauzo yanaweza kusaidia kuongezeka kwa akiba ya kigeni.
Our buyers informally, and the same people also do business with the buyers. And as I say so, Chairman, I know exactly what I'm saying. Even the people who I am referring to, they know. So I'd want to get a list from the time this transaction started, the inception, which is the committee that has been handling this transaction on the side of government. Who are these individuals? So that we run away from this blanket issue of saying government, yet the people we are calling government are actually not government.
The CBK operates within a robust regulatory framework that ensures that the proposed divestiture does not compromise the integrity of the national payment system. The proposed transaction is expected to have no adverse impact on financial stability or the payment ecosystem, provided that formal CBK approval is secured through the ongoing assessment and all existing prudential consumer protection and safeguarding requirements remain fully enforceable. In regard to the approval status, the assessment is ongoing. The CBK has issued a detailed information request to Safaricom to facilitate their final decision.